Baada ya Rayvanny kumkingia kifua baby mama wake Fayma kutokana na maneno ambayo aliyazungumza Juma Lokole kwenye kipindi na kumponda sana Fayma na kumuita kwamba yeye ni muuza nguo, hana hadhi ya kuwa na Rayvanny, huku akimwambia pia kazi yake ni kushinda tu studio na kupiga picha, lakini Paula ni msomi, ameenda kusomea udaktari na ishu nyingine kama hizo, jambo ambalo Rayvanny hakulipenda, na kupitia Instagram page yake akaweza kuzungumza vitu vingi sana, Insta story pale akaposti vitu vingi sana, huku akionyesha kuchukizwa na kumwambia Rayvanny na kumwambia Juma Lokole kwamba asivuke mipaka kwa sababu yeye anamheshimu. Kwa anasema kwamba I respect both of them, yani anawaheshimu wote, Paula pamoja na hata Fayma. Kwa hiyo hapendi maneno, na hii sio vita wala sio mashindano ya mpira, yani sio mechi kusema weke competition, bali wale ni binadamu. Watu wengi sana walikuwa wanazungumza kuhusiana na hii issue pale tu ilipotokea. Kila mmoja akawa anasema da, ukiona mtu kafanya hivi jua kwamba bado mapenzi yapo kwa Fayma. Haiwezekani mtu umeshaachana naye leo hii uumizwe kwa yeye kufanywa jambo fulani. Of course kibinadamu huwa mambo kama haya yanatokea. Alafu pale kuna damu yake. Undugu wa yeye na Fayma pale umeunganishwa na mtoto. Kwa hiyo from nowhere hauwezi ukafurahishwa na mama wa mtoto wako anavyosema vibaya, hata kama wewe umefanya nini. Wewe yani tuseme hata kama wewe tayari umeshaachana naye. Na light kama Rayvanny asingeingilia kati ile issue, sidhani kama Fayma angemuelewa. Na hii ndio sababu ya Fayma kuposti wimbo wa Rayvanny kupitia Instagram yake Fayma siku za hivi karibuni. Of course ni kama siku tatu zilizopita baada ya ile issue sasa kutokea, kwa sababu ile issue ilitokea mnamo kama ilikuwa ni February ngapi ngapi hivi. Ndo Rayvanny aliweza kufunguka, akatuma zile screenshot kule kwenye Instagram nini, mambo yakawa mengi kweli. Ilikuwa ni Februari 24, lakini Fayma ameposti siku tatu zilizopita. Unapozungumzia siku tatu zilizopita, leo ni tarehe 2, means ilikuwa ni kwenye tarehe 28 hivi ama tarehe 27 baada ya Rayvanny kumkingia kifua, naye akaona oho, kumbe I am blessed kiasi hiki, kumbe bado nipo katika moyo wake. Akaamua kuposti hiyo video hapo kama kawaida, issue zake za fashion, kama ambavyo Juma Lokole alimwambia kwamba ni mtu wa kushinda studio kufanya photoshoot. Of course ndo biashara yake. Kitu unachokiuza mtu aweze kakiona kama ni kizuri kabla ya wewe kukifanya. The way unavaa inavyokukaa, hata mtu mwingine anaona kabisa ni nzuri. Kwa anafanya photoshoot kwa habari ya mavazi yake, ni fashionista na mambo mengine kama hayo. Sasa katika hiki video hapa alivyokuwa anafanya hiyo photoshoot, ali play wimbo wa Rayvanny Uletekero ambao ameufanya na Marioo. Then kwenye caption akaandika blessed, akaeka na kiemoji cha kopa, yani kwamba amebarikiwa. Umeona? Kwa hiyo huku kwenye comment sasa watu wengi sana wakaanza kusema da, kwa kweli ehe, ukitaka kuwa na ukewenza na huyu binti ama na huyu Fayma, yani ujipange kwa sababu bado tu ameganda. The way yeye anavyofanya hivyo watu wengi sana wanafikiria kwamba ni mtu ambaye bado ameganda kwa Rayvanny, hataki kabisa kumwachilia Rayvanny aweze kuondoka, unaona, na ndio maana anafanya haya yote. Kuna siku nilisema kwamba kumsupport mzazi mwenzako sio mbaya, kwa sababu kupitia ile kazi wewe ndo unapata mahitaji ya mtoto. Leo hii pap kazi zake haziendi vizuri, mambo yake hayaendi, wewe unadhani utapata chochote kitu, na yule hawezi toka mwangalia mtoto, lazima na wewe pia akuthamini. Mimi sidhani kama Rayvanny akienda kwa mtoto wake kule anampelekea tu nguo ama pesa za matumizi mtoto wake. Mimi si hata mama wa mtoto anapaswa kumwangalia. Atamwangalia vipi kama kazi haziendi vizuri, na nitafanya vipi kama bila kupata support? Muziki it's all about support. Na ndio maana Fayma huwa asikilizagi kabisa maneno ya watu. Yeye anafanya kile kitu ambacho anakiamini, hata kama tumeachana, lakini bado wewe ni baba wa mtoto wangu na mimi napata chakula ama mtoto anapata chakula kutokana na kazi unayoifanya. Kwa nini niruke duka lako niende nikanunue kibiriti duka lingine wakati yani hivyo baada ya kukuchangia wewe upate riziki ili wote tuzidi kunufaika na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo yeye ameendelea kufanya hivyo vitu, na mara kwa mara anapoposti wimbo wa Rayvanny watu wengi sana wanamkoti vibaya. Kama hapo alivyoweka huo Tekero na Marioo ambao ni moja ya nyimbo zinazopatikana katika EP yake ambayo ameirelease siku za hivi karibuni, then akaandika hivyo blessed. Sasa huyu hapa alikuja akacomment akamwambia, ukitaka ukiwenza na huyu dada, haki ya Mungu jipange. Aisena anasema ukitaka ukiwenza na huyu Fayma ujipange. Replies ni nyingi sana hapa, wengine wakacheka, Huyu hapa sijui anaitwa nani huko alikuja kumkwaza Fayma, Fayma akamjibu. Of course kuna uwezekano kabisa kwamba comment yake yeye aliifuta kwa sababu anaitwa Dozi Yao, hapa sijaiona. Kuna kitu ambacho alikizungumza watu wengi sana wakamwataki. Kama huyu hapa alimwambia Dozi Yao, Fayma ana mbwembwe kama hajaachwa vile, ila kamkuta Paula mpole sana. Mwingine akacomment kwa huyu aliyesema ukitaka ukiwenza na Fayma ujipange, akasema kabisa. Lakini pia kuna comment za Fayma huku chini akiwa anajaribu kumjibu huyo mtu ambaye kwa kweli sijajua alimwambia kitu gani, ila tu kuna hii reply ya Fayma anamwambia, na maisha yetu magumu tulishawahi kuja kuomba kilo ya unga kwenu, au kuna mtu wa kwetu alishawahi kumuona anakuja kuomba msaada Insta, ama kuna mtu wa kwetu alishawahi kumuona anakuja kuomba msaada Insta. Pengine labda alimwambia vibaya kuhusiana na hivi ambavyo anafanya kwa Rayvanny, pengine alimwambia ni kujipendekeza au na hela ndio maana unafanya hivyo, na ndio maana labda akamjibu hivyo kwamba okay, sisi sawa tuna maisha magumu, sasa tulishawahi kuja kuomba kilo ya unga kwenu na kadhalika. Lakini huku chini kuna mwingine akasema huyo Paula angekuwa mpole. Kuna mmoja hapa alikuwa anasema kwamba Paula ni mpole na ndio maana huyu mwanadada anazidi sana kumuumiza. Sasa huyo anasema huyo Paula angekuwa mpole angetafuta mpenzi wa kwake. Fayma ni mtu mzuri sana, hana roho ya kupapalika kwa hasira. Mungu awajalie wanawake wawe hivi. Sasa aje aachwe huyo Paula, mtaona mtandaoni. Mwingine akaja hapa akacomment huku chini, Paula, I mean huyu Fayma pia kuna kitu ambacho alimjibu, huenda huyu dozi yao pia alimjibu. Akasema kumbe anakuomba msaada kunyanyua, nilijua anakuomba pesa anunue vyombo. Sijui alimaanisha kitu gani. Wanasema watu kama ninyi kwenye nchi za watu ndio mnauliwa na kuteketezwa kabisa. Mbwa kama wewe ni mwanamke basi shame on you, usijifanye kujua sana watu. Wengine wakasema kwamba wengi tuna maisha magumu sana, ila tunajishow my dear, hasa hapa Insta, ila tunazungumzia kamuonekano kamvuto na kanyota amejaliwa jamani, kiasi chake sifa tumpe. Mambo mengi sana hapa yamekomentiwa, lakini ndio hivyo. Huku chini unakuja huyu hapa anasema dia system hata master wetu wanatupiga na vitu vizito kichwani. Unakuta mtu anatuaminisha anyway. Ukija huku kuna huyu hapa alicomment akasema da, Mtanga umepoa wewe, lo fanya mandingo dada. Mwingine walikuja huku akacomment akasema mzuri. Huyu mwingine akasema bi mzuri, yani wewe ni mzuri alafu ni mzuri tena na kupenda haki ya Mungu. Kwa ndo hivyo. Mwingine alikuja hapo akasema we bidada huchoki kupigania haki, huyu bidada achoki kupigania haki yake, ipo siku atashinda, hakati tamaa, namsikia Chibu ndani yake. Huyu hapa anasema kwamba yani mkirudiana sasa hivi mwambie twende Tanga kanitolee posa kama hivyo, unaona kama Nandi, unaona, then akoe. Huyu anasema demo mzuri huyu ila hivyo. Mwingine alicomment akasema Rayvanny naye sijui ali babaishwa na nini mpaka kaenda kulichukua kuruta kama lile, wakati Rayvanny ni mtu wa Mungu. Wewe unakuwa kwenye mahusiano na ile familia kweli una akili? Kwa hiyo ndio hivyo wanasema ukute huyu dada yupo karibu na ile nchi yenye mabomu sasa hivi. Kwa hiyo vitu vingi sana vimezungumzwa hapa. Mwingine akasema kuna hii comment nyingine ambayo kuna mwingine alikuwa, kuna post nyingine ambayo Fayma alikuwa anasema yeye ni mzuri, alijiandika bi mzuri. Huyu hapa akamwambia bi mzuri na bado kaachwa, embu jiongeze mwaya. Fayma akamjibu akamwambia aliachwa bibi yako itakuwa mimi, unaona. Kwa hiyo huku pengine huyu hapa anasema kwamba anyway, kwa ndo hivyo, hivi ndivyo ilivyo. Watu wengi sana kitendo cha yeye kumsupport baba wa mtoto wake wanahisi kama ni mtu ambaye bado anajipendekeza kwake ama hana hela, she need, yani anahitaji zaidi pesa na ndio maana hataki kumwacha. Of course kuhitaji pesa kupo kwa sababu ni baba wa mtoto wake, lakini pia atapata wapi pesa yeye bila mimi kumsupport? Ndo yale yale ambayo anafanya Diamond Platnumz kwa Hamisa Mobetto. Sometimes anavalishwa na Mobeto stylish, yes, sio kwamba hapo kwenye mahusiano he is supporting, anajua kabisa huyu ni mama wa mtoto wangu, kupitia hapa anapata chakula, maybe anaweza kanisaidia hata mimi pengine nimeishiwa ama sijatuma pesa kipindi hiko, yeye na mtoto anapata kula ama yeye peke yake anapata kuvaa na mambo mengine kama hayo. Anyway, utadrop comment yako kupitia hilo. Je, hili ni jibu ama the way alivyofurahishwa na Rayvanny kumkingia kifua, namna ambavyo alivyo kasirishwa na Juma Lokole kumsema vibaya ama ni vipi? Utaachia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati.